Tanzania hatukuwaza hata siku moja mchele wetu tutaukuta kwenye shelf za supermarket za Ulaya, parachichi zetu tutazikuta kule.
Chochote tamba, tumuogopi yoyote. Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Mwacha apite mbele, apite mbele mbele. Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais.
Kile kilio cha muda mrefu cha wakulima wadogo ya kwamba wanafanya kilimo lakini hawanufaiki na kilimo ambacho wanafanya kwa sasa. Serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa kilimo wameliondoa kabisa ama wameondoa kabisa kilio hicho, na sasa wakulima wanalima kwa manufaa. Hapa nipo katika eneo la Galapo, wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara. Shamba hili ambalo niko hapa ni shamba la kabichi, na unaona namna ambavyo kabichi limekubali katika eneo hili, na hii yote ni kwa sababu mkulima huyu ametumia mbegu ya Maya F1, mbegu ambayo ina sifa nyingi kama si lukuki. Sifa ya kwanza ni mbegu ambayo inamea kwa muda mfupi, siku 70 mpaka 75, una uhakika kwenda shambani kuvuna kile ambacho umepanda. Hiyo la kwanza. Kitu cha pili, tunda lake linakuwa ni kubwa, lakini si ukubwa tu, lakini pia linakuwa la uzito kilo 3 mpaka kilo 5 unapata katika shamba hili kwa mtu ambaye ametumia mbegu ya Maya F1. Achilia mbali hilo, mbegu hii ikishakomaa haipasuki. Siri yote hii inapatikana kwa wale ambao wapo karibu na East West Seed, ambao hawa ni watafiti, wataalamu, wazalishaji, lakini pia na wauzaji pamoja na wasambazaji wa mbegu bora ambazo hakika ni mkombozi kwa wakulima, na ndio kitu ambacho serikali ya awamu ya sita imekuwa ikihanikiza mara zote wadau wa kilimo kujitokeza kuwasaidia wakulima wadogo na hatimaye waweze kulima kwa tija. Mimi ni Maulid Kambaya na hii ni Kesho Bora kutoka TBC1, na hapa ni Galapo, wilaya Babati, katika mkoa huu wa Manyara. Sifa yote hii ya namna gani basi mkulima ananufaika? Ni lazima nyuma ya mkulima kuna wataalamu wa kilimo, na hapa nazungumzia wataalamu kutoka kampuni ya East West Seed ambao pia nasi wametuwezesha kufika hapa katika eneo hili la Galapo kuja kushuhudia mambo mazuri ambayo yanapatikana katika eneo hili. Nakutana na mtaalamu hapa.
Sisi lengo kubwa ni kuzalisha mbegu bora, lakini tunapozalisha mbegu bora lazima ifuatiwe na mafunzo na elimu bora kwa ajili ya mkulima. Na hapa ni maana tunaanzia mwanzo anapofanya uchaguzi wa mbegu. Lazima tumueleweshe kwamba anachagua mbegu gani anapoipeleka kwenye kitalu, kwa maana tunasema uandaaji wa miche ndio msingi, kama tunavyosema kwamba uimara wa nyumba ni msingi. Kwa hiyo na uimara wa mazao yetu haya hususan Maya F1 ambayo ni kabichi yetu ambayo inafanya vizuri sokoni, lazima tuanze kwenye miche. Na hapo lazima tuje kwenye lishe. Mmea unahitaji lishe iliyokamilika, lishe bora. Kwa hiyo atafundishwa matumizi ya mbolea tofauti tofauti kuanzia mwanzo anapoanza uzalishaji hadi anapofikia kuvuna. Lakini tunakuja kwenye afya ya mmea ambako tunasema ni udhibiti wa magonjwa na visumbufu vyote vya magonjwa, ikiwa ni wadudu na magonjwa. Tunaangalia huduma ya zao, anahudumiaje kuhakikisha kwamba yanapata maji yanayohitajika, inapata, unaondoa magugu na kila kitu, na jinsi ya kuvuna. Kwa hiyo hii yote ndio inayomfanya mkulima aweze kuzalisha kwa tija baada ya kupata mbegu bora ya Maya F1 kutoka East West Seed.
Tuambie miongoni mwa sifa za tunda hili ama kilimo hiki kwamba mbegu yake ni mbegu ambayo inakomaa kwa muda mfupi, lakini pia ikishakomaa inakuwa haipasuki. Siri ya mafanikio ni nini katika hili?
Kwenye kampuni yetu ya mbegu ukitofautisha na labda na sehemu nyingine ni kwamba tuna kitengo ambacho tunasema ni kimejidhatiti katika utafiti. Na hii sio kwamba kuna zile ambayo mtu unaweza kutafiti ndani ya miezi 6, ndani ya miezi 12 umetoa mbegu imeenda sokoni na baadaye inakuja kuwa na changamoto nyingi. Sisi kitengo chetu cha utafiti ambao ni wa mbegu zetu inatuchukua zaidi ya miaka 4 mpaka 5 ili tuweze kuingiza mbegu sokoni. Na hii ni kwa nini? Maana yake tunahakikisha tumeangalia mazingira aina tofauti, ukanda wa juu, ukanda wa chini, hali ya joto na hali ya ubaridi, visumbufu vya magonjwa na wadudu. Kwa hiyo hii yote inatupelekea tuweze kupata bidhaa ambayo ni bora na inaweza kukaa sokoni kwa muda mrefu badala ya kufanya utafiti kwa ndani ya miezi 6 mwaka mmoja. Lakini sisi inatuchukua zaidi ya miaka 4 mpaka 5 ili mbegu yetu iweze kuingia sokoni. Kampuni ya East West Seed tuko karibu na taasisi zote za serikali.
Kuanzia kwa Wizara ya Kilimo lakini na taasisi zake ambazo tunasema ni za udhibiti wa mbegu. Tunafanya kazi kwa karibu sana na TOSCI ambao wao ni wadhibiti ubora wa mbegu zinazoingia sokoni, na wao wanaweza kuthibitisha hili kwa sababu ukiangalia mbegu zote zimethibitishwa na mamlaka ya udhibiti wa mbegu TOSCI kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo mbegu yetu kabla ya kwenda sokoni lazima waithibitishe, watakaa nao zaidi ya miezi 6 mpaka 9 kuhakikisha kwamba tulichokisema, ule ubora tuliousema kwamba tunda lina uzito kiasi fulani, inachukua muda fulani wa kukomaa, na wao kabla ya kuturuhusu kuthibitisha lazima waijaribishe katika maeneo yao, na ndipo tunapopata kibali cha sisi kuipeleka mbegu yetu sokoni. Na hii tunaifanya kwa sababu gani? Ni tunapoendana na ajenda ya serikali ya kilimo. Kwa maana kwamba lazima tuweke bidhaa ambayo ni bora sokoni, lazima tuweze kuinua kipato na uchumi wa mkulima, lakini maana yake utaweza kuipata hiyo unapokuwa na bidhaa inayozalishwa kwa tija, kwa maana ya ubora, na ili mkulima aweze kupata kipato kizuri.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais.
Mimi naitwa Maimuna Omari Kanga, natoka kijiji cha Kashi, mkoa wa Manyara.
Na mbegu bora zinapatikana East West Seed pekee.
Kwanza moja nishukuru East West kwa kufanya kazi na sisi wakulima wadogo wadogo. Wanatuwezesha kielimu, wanatuwezesha, wanatufunza bure, hatulipi gharama yoyote katika mafunzo yao. Wanatuwezesha bure na wanatupa mbegu, tunalima mboga mboga na kila kitu. Kwa hiyo tunawashukuru sana East West kwa kutufanyia hivyo, na tunaomba waendelee kutufunza mafunzo ya aina mbalimbali kuhusu kilimo cha mboga mboga, magonjwa na kila kitu. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunawaombea Mungu na waendelee kutufundisha zaidi na zaidi ya hapo, kwa sababu tumeona mafanikio ya East West.
East West Seed.
Mbegu bora kwa mapato mazuri.
Ubora bila shaka tumeusikia kutoka kwa mtaalamu kutoka kampuni ya East West Seed ya namna gani Maya F1 inafanya vizuri katika maeneo mbalimbali. Lakini ubora ni jambo moja, upatikanaji wa mbegu hii ni jambo jingine. Mbegu inaweza kuwa bora, lakini namna ya kuipata ikawa ni mtihani. Nakutana Lucas Claudio hapa, yeye ni mtaalamu wa kilimo kutoka kampuni hii ya East West Seed. Atuambie, je, upatikanaji wa mbegu hii ya Maya F1 na mbegu nyinginezo kwa wakulima, hasa wakulima wadogo ambao tuwatazama kwa siku hii ya leo, hali iko namna gani? Karibu.
Mbegu za Maya, mbegu ya Maya F1 pamoja na mbegu zote za kampuni ya East West Seed zinapatikana kwa wauza pembejeo,
Jamani, msije mkasema tumekaa.
wa mkoa hapa wa Manyara, na pia hivi vitongoji vya wale wauza mbegu wadogo ambao tunasema subdealer. Kwa wale wakubwa tunaunganisha na wauza pembejeo wale wadogo wadogo, ambao ili kuweza kurahisisha upatikanaji wa mbegu kwa wakulima pale ambapo wanapokuwa wanahitaji. Lakini pia nje ya kuambia wapi zinapatikana, lakini pia mimi kama bwana shamba wa kampuni, jinsi ambavyo ninavyokuwa napita mashambani naongea na wakulima na kuwa natoa maelekezo kwa ukubwa ni wapi ambapo watapata mbegu zetu zilizo bora na zilizo salama kwa wakulima wote.
Wakati unakuja kuzungumza na wakulima na kueleza kuhusiana na mbegu kutoka kampuni ya East West Seed, swali gani ambao huwa wanakuuliza mara kwa mara, ama ni kitu gani ambacho huwa wanatamani kukifahamu kuhusiana na kilimo ambacho wanafanya?
Cha kwanza kama swali uloulizwa la upatikanaji wa mbegu, je, mbegu hizo ni mbegu ambazo ni sahihi, wakiamini labda wauza pembejeo wengine wadogo wadogo wanaweza kutengeneza udanganyifu? Huwa tunahakikishia kwa sababu wafanyabiashara ambao tunafanya nao kazi ni wafanyabiashara ambao tayari sisi kama kampuni tunatambua. Kwa hiyo tunawaaminisha kwamba ni mbegu salama. Cha pili, wanauliza je, tunawezaje kupata huduma za kitaalamu kama ambavyo tunavyokuwa tufahamu mbegu yenu inahitaji kitu gani kifanyike na kitu gani kisifanyike. Ni baadhi ya maswali ambayo wakulima wanakuwa wakiuliza ili kutaka kujua na wa usalama pamoja na kanuni za kilimo kupitia kampuni ya East West Seed.
Najua kuna swali lazima mkulima atauliza, hata mingi kwa mkulima ningeuliza.
Unanihakikishiaje kwamba mbegu hii ya Maya F1 nikinunua, ama nikanunua Dhahabu F1, ama nikanunua Imara F1 na mbegu nyinginezo kutoka kampuni ya East West Seed, kwamba mbegu hii haiende kunipa kilio na badala yake na kwenda kunipa faraja na kicheko? Unanihakikishiaje? Swali hili huwa likija, huwa namna gani unawajibu na kutosheleza kabisa nafsi zao zikae zikiwa zimetulia?
Kitu ambacho nitawajibu cha kwanza ni ubora wa mbegu tulionao, na cha pili ni mkulima kuwa karibu na bwana shamba wa kampuni ili kupata maelezo ya kanuni bora za kilimo. Maana yake tukifanya kwa pamoja lazima tutapata matokeo makubwa kwa pamoja. Hilo ndo jambo la msingi ambalo huwa nakuwa nawaeleza wakulima wangu.
Shukran sana.
Asante sana.
Mtazamaji, hasa wewe mkulima ambaye unaendelea kufuatilia kipindi hiki cha Kesho Bora kutoka hapa Galapo, wilaya Babati, katika mkoa huu wa Manyara, una mengi ya kujifunza. Umewasikia wataalamu, lakini bila shaka utajifunza zaidi kama utapata ushuhuda kutoka kwa mkulima ambaye ndiye ambaye ameanza kulima katika shamba hili, kwa namna gani basi amepata elimu, namna gani ametumia elimu, vipi ametumia Maya F1, mbegu ya kabichi mpaka hii leo kuja kumpa matunda namna hii. Tuzungumze naye basi, naye tuweze kufahamu kile ambacho amekifanya.
Kwanza Maya F1 nilivyomwaga kwenye kitalu, baada ya siku 4 ile kuondoa ile jamvi, yani Maya ilifanya vizuri, kiliota kwa wingi zaidi, kitu ambacho kilinifurahisha mimi kama mimi. Kitu cha pili, baada ya kukaa kwa muda wa siku 21 nilitoa kwenye kitalu na kuileta shambani. Maya imefanya vizuri, nilishika vizuri. Na kwenye upande wa changamoto kama ukungu, yani kwa kweli Maya inakabiliana na changamoto zote. Hata ukibadilisha dawa hapo hapo inashika ile dawa. Kwa hiyo inafanya vizuri sana.
Kwa kweli kwenye upande wa sifa kama tunavyoona nani Maya F1 ni cabbage kubwa. Ni kubwa kama inavyoonekana, sifa yake halina mpasuko wowote kama tunavyoangalia.
Kwani kama tukiamua tukalivua hii, tukalinyanyua hili, hebu tulitoe tu hii tushuhudie.
Tunalitoa tu kama tunavyoliona.
Na mtazamaji, awali tulisema kwamba tunda kubwa, lakini pia uzito kilo 3 mpaka kilo 5. Nimethibitisha katika hili, nathibitisha.
Kwa kweli sifa tena nyingine kwa upande wa ladha, tumejaribu kula hii Maya F1 na ladha nzuri na inahimili changamoto zote. Inaweza kwenda sokoni na kufanya vizuri na watu wanaipenda sana kabichi hii.
Ukienda sokoni kule, katika moja ya vitu ambavyo wanatumia kupima kabichi, wanapiga kujua je, ndani lina nyama ama limeweka upepo. Kwa hili
Kwa hili kwa kweli lina nyama. Lina nyama. Liko vizuri sana, halina shida. Kwa mfanya biashara kwa kweli atafanya kazi vizuri sana pasipokuwa na wasiwasi yoyote.
uko peke yako ama kuna mtu ambaye umeshirikiana naye katika kulima shamba hili?
Kwa kweli katika shamba hili nimelima mwenyewe, sikushirikiana na mtu yeyote, ila katika ushirika kwa kweli nimekuwa bega kwa bega na Lucas Claudio ambaye amenisupport sana.
Wakulima wa eneo hili wakiwa wanapita hapa afu wanatazama dhahabu namna hii, kwa sababu huu ni mgodi huu namna hii, nini ambacho huwa wanakuambia?
Kwa kweli watu wakipita hapa wanastaajabu. Mara ya kwanza walikuwa wanapita wengine mpaka wanataka kuanguka. Na wanastaajabu nini? Nawaambia hivi, iko kweli hii mbegu ni nzuri, ni mbegu ya cabbage ya Maya F1. Mimi nimenunua kama mkulima wa kwanza kwa mara ya kwanza mkoa wa Manyara. Nimefurahia sana. Kwa hiyo na wenyewe walikuwa wanatamani sana waone huu ugeni. Na nafurahi sana kuona ugeni huu umetimia kwa muda huu hapa.
Urahisi ulikuwaje kwako kukubali kushawishika na kutumia mbegu hii ya Maya F1 wakati ulikuwa bado haujaanza, haujawahi kuitumia hapo awali?
Kwa kweli kutokana na semina nyingi nilizohudhuria East West, kwa kweli mbegu zao huwa hazifanyi vibaya, zinafanya vizuri. Nikiungana kabisa kama upande wa nyanya kama vile Dhahabu, Imara na matunda yote sawa, yanafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo East West sisi tunaiamini kwanza. Kwa hiyo inafanya kazi vizuri na mimi mwenyewe nimeona matokeo yako vizuri kabisa. Kwa hiyo sijakuwa na wasiwasi. Ukisema East West inafanya kazi vizuri, yani ni uhakika.
Namleta rais.
Mimi naitwa Bwana Abdul, ni mkulima ambaye natokea Manyara ya Mango.
Mimi ni mkulima mkubwa wa mboga mboga, na hapa shambani kwangu kama unavyoona ni sasa hivi nimelima mbegu ya Imara F1. Mimi kitu cha kwanza naangalia ni mbegu iliyokuwa salama, na wakati nanunua vitu navyovikagua lazima niangalie hii seal, lazima niangalie toski na nihakikishe imefungwa. Vitu hivyo nikishavikagua na nikahakikisha, basi nakuwa na uhakika na mbegu yangu na yenye alama ya East West Seed. Vitu hivyo ukivikagua, basi unakuwa umenunua mbegu iliyokuwa salama. Imara ni mbegu ambayo ina ganda gumu, inavumilia mnyauko. Hivyo basi kwa mazingira yetu ya Manyara na Arusha, hii ni mbegu bora na ni mbegu ya masika. Hakuna anayemkuta Imara kwenye msimu wa masika.
Imara F1.
Inaimarisha uchumi kwa mkulima.
Leo hatutafundishana, tutakuwa tunabadilishana nini? Mawazo. Ni wangapi ni kwa mara ya kwanza wanaisikia kabeji? Mboga ya Januari, si ndio? Kabeji ni zao ambalo linafahamika kwa kila mtu, lakini leo tutaangalia zile mbinu bora za ulimaji wa zao la kabeji, sawa eh? Kitu cha kwanza kinaanza na uchaguzi wa mbegu bora. Uzuri ni kwamba kampuni yetu ya East West imeshakuletea sasa mbegu bora. Kwa hiyo ukienda kuchagua mbegu bora ya kabeji ni ipi? So East West ni Maya F1, sawa? Mbegu bora ni Maya F1. Kwa hiyo ukienda pale dukani unataka uingie kwenye kilimo chako cha kabichi, basi unaenda kuichagua Maya F1. Ukishachagua Maya F1 utazingatia maandalizi ya shamba. Ukishamaliza kuchagua mbegu, wakati huo sasa umeshaelekezwa na mtaalamu kwamba msimu upi ni msimu wa kulima. Umeshachagua mbegu, unarudi kwenye maandalizi ya nini? Ya shamba. Sawa? Kwenye maandalizi ya shamba utazingatia vitu kadha wa kadha. Kitu cha kwanza unatakiwa uangalie ardhi, udongo wako uko na hali gani. Kwa sababu unaweza ukakuta udongo ni wa hali ya kichanga sana au ni mfinyanzi sana. Tunashauri utumie nini? Samadi. Wakati wa kuiandaa, uandae kwa kutumia nini? Samadi, ili kuwa na mzunguko mzuri wa hewa. Sasa utaangalia, je, ni msimu wa kiangazi au ni msimu wa masika, ili ujue kwamba utatengeneza matuta ya kunyanyuka au matuta ya chini. Sawa? Kwa hiyo tunashauri kwamba kabeji ikiwa ni msimu wa mvua nyingi sana, unyanyue tuta. Sawa eh? Lakini ikiwa ni mvua za kawaida na nini, lakini tunashauri kwamba ikiwa miundombinu yako ni umwagiliaji, aidha ni wa drip au wa mifereji au wa mkono tu, ikiwa ni nyakati za masika sana, unyanyue tuta. Lakini ikiwa ni kiangazi sana, uweke lile tuta la chini. Sawa eh? Ukishafanya hivyo, ni lazima sasa uangalie. Kabeji huwa inaanzia kwenye kitalu, hatupandi moja kwa moja kama ilivyo tango, tikiti, sawa eh? Hii tunaanzia kwenye kitalu. Maandalizi ya kitalu wengi tunafahamu, si ndio? Ya, kimsingi tunatakiwa tuangalie wakati wa maandalizi ya kitalu. Kitalu cha kabeji kinaandaliwa sawa na kitalu cha nyanya, sawa? Kinaandaliwa sawa na kitalu cha pilipili hoho. Yaani kwa maana kwamba lile eneo la kitaluni unatakiwa ulilime vizuri, utafute nyasi kavu, uzichome moto pale. Kabla ya kuchoma moto unatakiwa ulimwagilie maji, uchome moto ili ule unyevu unyevu ule mvuke upite kwenye udongo na kupasha ule udongo na kuua wale vimelea vya magonjwa. Sawa? Baada ya hapo utaliacha lile eneo lako kama siku 5 mpaka 6 au wiki, utalichimbua chimbua tena, alafu utakuja kuchora mistari. Baada ya kutengeneza kale katuta unachora mistari na kumwaga mbegu yako kwa ustadi mzuri. Lazima tuhakikishe kwamba tunapiga dawa za kuzuia ule ugonjwa ambao mche ukishaota hapa katikati unaungua, unavunjika. Tunaita kwa lugha ya Kibantu tunaita kata kiuno. Sawa? Yaani unakuta mche umeshaota, kati ya shina na mizizi hapa katikati kuna uozo unatokea. Wakulima si tumesha kuona hicho kitu? Kwa hiyo inabidi upige dawa ambazo zitaenda kuzuia hali ile ili kuokoa miche yako na kuhakikisha kwamba kama ina miche 3000 yote inaenda Shambani ikiwa iko salama.
Mimi naitwa Maimuna Omari Kanga, natoka kijiji cha Kashi, mkoa wa Manyara.
Na mbegu bora zinapatikana East West Seed pekee.
Kwanza moja nishukuru East West kwa kufanya kazi na sisi wakulima wadogo wadogo. Wanatuwezesha kielimu, wanatuwezesha, wanatufunza bure, hatulipi gharama yoyote katika mafunzo yao. Wanatuwezesha bure na wanatupa mbegu, tunalima mboga mboga na kila kitu. Kwa hiyo tunawashukuru sana East West kwa kutufanyia hivyo, na tunaomba waendelee kutufunza mafunzo ya aina mbalimbali kuhusu kilimo cha mboga mboga, magonjwa na kila kitu. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunawaombea Mungu na waendelee kutufundisha zaidi na zaidi ya hapo, kwa sababu tumeona mafanikio ya East West.
East West Seed.
Mbegu bora kwa mapato mazuri.
Na mtazamaji wa Kesho Bora kutoka TBC1, mara baada ya mafunzo ya nadharia, sasa wakulima na wakulima tarajali wamefika shambani kujifunza kwa vitendo, na unaona namna ambavyo wamehamasika wakulima. Tuambie sasa kile ambacho unawajuza ambacho kimefanyika katika shamba hili ili kwa vitendo waweze kufahamu.
Cha kwanza ni mkulima akiwa ameandaa shamba vizuri, na pia amesia miche yake ambayo tunasema amesia miche ya Maya F1 ambayo ni inatumia kati ya siku 21. Tunamshauri mkulima apeleke shambani, na baada hapo ataenda kusia mbegu yake shambani. Na kipindi anasia mbegu yake shambani atatengeneza mfumo mzuri ambao ikiwa ni msimu wa mvua maji yasiweze kutuama shambani kwa sababu kabeji inaweza ikaoza. Alafu kingine cha pili atapanda katika usawa ambao katika nafasi kutoka mstari na mstari ambao ni sentimita 45, na kutoka mche kwa mche hapa tulitumia sentimita 35. Sasa mkulima atakuwa amepanda miche yake, na kama ana uwezo wa kupata mbolea ya samadi hapo awali, ilistahili aitangulize, aiache kwa muda mfupi ndani ya wiki moja mpaka wiki tatu ili mbolea iendelee kuoza. Baada hapo ataanza kuweka mbolea ya kwanza ambayo ni mbolea ya kupandia ambayo tunasema DAP au DAP, ambapo kama wakulima wameizoea kama mbolea ya kupandia. Kwa nini tunaweka mbolea ya kupandia? Cha kwanza ni kutengeneza mmea utengeneze mizizi mingi, na pia utengeneze uwezo wa kuwa na ukijani ambao unaweza kufanya kusapoti mmea ukue kwa uhakika.
Bwana Lucas, mimi kwako najua pale umetoa nadharia, elimu imetoa, sasa ni kwa vitendo. Mimi nataka nirudi kwa wakulima. Nataka nipate mkulima mmoja ambaye ameelewa somo la nadharia na sasa amekuja katika somo la vitendo. Hasa nimpate mama aniambie ameelewa nini na atakwenda kufanya nini shambani. Haya, mama hapa yuko tayari, anza kujitambulisha, mtazame yule pale. Nakushikia.
Kwa jina naitwa Tabu Abdalla. Nimeelewa kwa nadharia kwamba sasa nitakuwa natenganisha sentimita ambazo zimeambiwa na mwezeshaji wetu au bwana kilimo wetu kwa ajili ya zao la kabichi ambalo litatupa manufaa na litatuboreshea zaidi ujuzi siku zijazo, na sisi tutakuwa ni mfano wa wenzetu ambao tayari tutakwenda kuwasaidia kule.
Asante. Nataka mtu aniambie mbegu ambayo imetumika hapa kutoka East West Seed, mbegu hii inaitwaje? Nyosha mkono. Mama hapa. Haya.
Inaitwa Imelda Elias. Mbegu hii inaitwa cabbage.
Haya, mbegu inaitwa cabbage. Mwingine hapa. Ngoja tuanze hapa. Lakini huyu kama naofunaye kama mkulima sana. Jitambulishe. Kwa mtu amekutajia staki. Nahamia huku. Nahamia hapa. Jitambulishe kisha tuambie.
Kwa majina naitwa Baraka Mitengi. Mbegu hii iliyolimwa hapa inaitwa Maya F1.
Kapata sifa mojawapo ya Maya F1 kutoka East West Seed. Mkono juu. Hapa mnatajiana sana. Wapi hapa?
Kwa jina naitwa Ezekia John, mwanakijiji kijiji cha Orungadida. Mbegu hii ina sifa ya kukomaa kwa siku 75 mpaka 85.
Mwingine kapatia 75 mpaka 75. Ehe, mwingine sifa nyingine ya mbegu hii ya Maya F1.
Kwa majina naitwa Adam Ramadhani. Miongoni mwa sifa ya hii mbegu haipasuki ikikomaa.
Kwa majina yangu naitwa Amon Lembris Laiza. Sifa mojawapo ya kabichi hii inahimili magonjwa, kwa hiyo haina ile kukauka kauka.
Asante. Sogea kaka hapa.
Kwa majina naitwa Titus Albert. Sifa moja nyingine hapo ya mbegu hii, ina uwezo wa kuzalisha matunda makubwa ikiwepo shambani na kutokupasuka pasuka.
Kuna sifa moja ya msingi hapa kwa kiongozi wa dini hapa. Kuna watu wanadhani kwamba mtu ukishakuwa kiongozi wa dini uweze kulima. Jitambulishe kisha tuambie.
Naitwa Mchungaji Jerome, ni mwenyeji wa kijiji hiki cha Orongadida. Sifa mojawapo ya mbegu ya Maya F1, kwanza inakomaa haraka, alafu pili uzito wake ni kilo 3 mpaka kilo 5.
Haya, na mtazamaji wa TBC1, hapa ni Galapo, wilaya Babati, mkoa huu wa Manyara. Tupo hapa Kesho Bora kwa ushirikiano mzuri kabisa na kampuni ya East West Seed, kampuni ambayo inafanya utafiti kwanza, inazalisha mbegu, inauza mbegu, inasambaza mbegu, inatoa elimu, lakini pia inamfuatilia mkulima tangu anaanza mpaka siku anakwenda kuvuna kama hivi. Na hapa anakuja anafanyika shamba darasa. Wote wanaona nyuma yangu hawa wote ni wakulima wamehamasika kuungana East West Seed na kuanza kutumia mbegu ambazo zinazalishwa na kampuni hii ya East West Seed. Mimi ni Maulid Kambaya kutoka hapa Galapo, wilaya Babati, mkoani Manyara. Sina la ziada, ni kuambia kwamba endelea kufuatilia mengi mazuri ambayo yanafuata kutoka TBC1, ukweli na uhakika.
Tanzania hatukuwaza hata siku moja. Mchele wetu tutaukuta kwenye shelf za supermarket za Ulaya. Parachichi zetu tutazikuta kule.
Tamba tumuogopi yoyote. Mama Samia mbele, Samia mbele.